Kwa majina naitwa Mariam Alexander Sanga, ni mkazi wa Mbeya mjini. Matokeo tumeyapokea vizuri kuanzia ubunge, udiwani hadi urais. Lakini kwa kishindo alichokishinda rais iwe changamoto kwake. Cha kwanza tunatamani wana Mbeya kama wana Mbeya atusaidie sana kwenye miundombinu, hasa barabara, tukianzia za mitaani, barabara kuu na hata miundombinu mingine kama maji, umeme, azidi kuviboresha zaidi. Na kitu kingine, swala zima la elimu, mfumo wa elimu wa Tanzania ni mbovu, hilo linajulikana. Ndio maana hata kuanzia ngazi ya ualimu inabidi wawathamini kwanza walimu, kwa sababu walimu ndio wanaotengeneza vipaji vingine. Kwani Tanzania hii walimu yani tumesahaulika sana, ndio maana mwisho wa siku tunakaa tu mitaani. Of course ajira ametangaza, lakini hazitoshelezi kwa muda ambao hajaajiri kama wa miaka 4. Ushauri wangu kwa uongozi wa serikali ya Magufuli 2020 hadi 25, wajikite sana kuwathamini walimu, ikiwezekana hata slogan yao ibadilike, mthamini mwalimu kwanza. Walimu hawathaminiwi kiukweli. Madaraja yanapandishwa kwa mawenge, ajira zenyewe zinatolewa kwa mawenge, na mifumo yao ya elimu inabadilishwa kila siku. Aweke msimamo mfumo wake wa elimu, then asimamie vizuri, usiwe ni unabadilika, sio kiongozi huyu akiingia anabadilisha mfumo, akiingia huyu anabadilisha. Ni hayo tu.
Naitwa Ndemera Masamaki, ni mkazi wa jiji la Mbeya, eneo la Sokoine. Tumeyapokea matokeo ya rais vizuri sana. Kama alivyoomba Mheshimiwa Rais, tumchagulie Mheshimiwa diwani kutoka chama chake, Mheshimiwa mbunge Tulia. Wananchi wamempatia. Kwa sisi kama wananchi tunategemea maendeleo aliyoomba kuyaendeleza mkoa wa Mbeya. Changamoto kubwa ambayo iko Mbeya ni barabara za mitaa. Barabara nyingi za mitaa Mbeya hazina rami. Kwa angalau wangejitahidi kuunganisha barabara kutoka barabara kuu ziwe na rami, kuunganisha barabara kuu na maeneo ya nje kidogo na mji. Kingine Mbeya tunahitaji angalau kupanuliwa au kujengwa stendi ambayo itakuwa kubwa kidogo, ambayo itakuwa na hadhi ya jiji kama majiji mengine kama Dar es Salaam, Dodoma. Pia barabara kuu hii inayoelekea Zambia ingepanuliwa kidogo ili kuwepo uwiano wa magari ya kawaida na magari ya malori yanayopitisha mizigo mikubwa.
Kwa jina naitwa Epi John. Matokeo tumeyapokea vizuri, tumefurahi. Kitu kikubwa ambacho tunataka akifanye, atufanyie kwa mkoa wa Mbeya, atuboreshe upande wa barabara. Barabara maana ni tatizo. Huku yanatoka mazao mengi, yanasafiri kwenda mikoa mingi, lakini barabara zetu ni mbovu. Kikubwa tunachokiomba cha kwanza ni upande wa barabara. Cha pili, ajira kwa vijana, sababu ajira imekuwa ni changamoto kwa vijana. Kwa hiyo kama atufikirie kwa upande huo, vijana wengi hawana ajira, wanajitahidi lakini bado. Yeye atoe fursa, afungue sehemu ambazo zilikuwa hazitoi ajira, afungue watu wapate ajira. Cha tatu, naomba kwa upande wa walimu, walimu yani hawajaliwi, walimu wa shule za msingi. Yani ni cha muhimu sana walimu, yani hawapewi kipaumbele, hawaboreshewi mazingira yao, hususan walimu wa vijijini. Yani walimu wa vijijini wanakuwa kama wamesahaulika sana. Siongelei sekondari, yani cha kwanza ni shule za msingi, waboreshewe makazi, vifaa vya kufanyia kazi, nyumba za kuishi, yani hicho ni cha muhimu. Yani bora aache vyote, lakini kwenye upande wa walimu wamesahaulika sana, hawaongezei hata mshahara. Na yani tuseme kwa ujumla walimu yani wathaminike. Naona kama hawathaminiki sana kwenye serikali. Kwa hiyo wathaminike sana walimu wa shule za msingi.